Bwana, karibu sana.
Asante bwana balozi.
Ndiyo,
Mimi napata msiba.
wewe unapata msiba.
Napata msiba pale kwangu.
Sawa.
Ehe, kwenye nyumba yangu pale.
Pale
Pale napata msiba, nilikuwa na mpangaji wangu.
to. Ndiyo.
Ehe, KIMSA kawachizi.
Sawa. Hala kawachizi.
Ehe. Sasa kaniachia pale msala.
Sawa.
Ehe. Nikasema haina haja, bora nimfate balozi.
Sawa kabisa.
Ehe.
Hapa wewe shafika kwa balozi penyewe ndo mimi.
Ndiyo. Sawa.
Labda nikuulize swali.
Ndiyo.
Naweza kwa sababu hilo jukumu langu mimi.
Ndiyo.
Mtaa wangu wote huu, hiyo msala pata toka lini wewe?
Huo msala napata kitu kama wiki mbili.
Kama wiki mbili.
Wiki mbili. Na huenda hata maiti uyaweza ozea ndani.
Sawa.
Ehe.
Mazao naona kama kidogo yamepamba. Siku zote yani mkulima ni lazima uwe na vitu ambavyo vinanemesha hata kesho na kesho kutwa baadaye upate. Hapa naona mambo yako safi. Yaani hapa nacheki hata mchicha kule naona safi, angalau mwaka huu 2025 safi sana. Kilimo naona kimepamba moto. Matunda. Jomba vipi? Vipi Jomba? Vipi ndugu yangu? Nini kimekukuta? Nini shida? Shida nini Jomba?
Nitokana na matatizo.
Matatizo gani mwana?
Nitokana na matatizo.
Shida nini ndugu yangu?
Yaani haya matatizo hayaelezeki.
Mpaka umeanguka kwenye maji.
Yaani
Umevuka bukaje kwanza hapa wewe?
si. Nimevuka tu kivuko, yaani matatizo. Nitokana na matatizo ndugu yangu.
Hebu kaa kwanza kidogo unieleze.
Hamna, hawezi kukaa.
Kaa tu ndugu yangu nieleze.
Yaani hawezi kukaa. Matatizo, yaani matatizo niliyoyakutana huko ni ajabu.
Basi njoo nieleze tu hapa ndugu yangu.
Yaani hapa niko nawahi kwa mganga.
Hebu kidogo nieleze. Shida nini? Kwa mganga.
Niko nawahi kwa mganga.
Manako unawahi kwa mganga au unauliza kwa mganga nikuelekeze?
Nawahi.
Unawahi. Sawa. Na huko nini kinaendelea ulikotokea?
Bwana. Yaani ipo hivi. Mimi nilikuwa pale nyumbani.
Sawa.
Lakini kipindi nimekaa pale nyumbani, nilitoka kazini kwanza.
Sawa.
Nilipotoka kazini nikafika nyumbani.
Sawa.
Unaona?
Okay.
Nikawa nimetulia, sikumkuta mke wangu.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Nilipomkuta mke wangu nikakuta hayupo.
Ukakuta.
Nikabidi niingie tu ndani nitulie.
Sawa, sawa.
Ushaona? Lakini ndani ya kama dakika kama 10 hivi akawa amekuja na watoto.
Sawa.
Wale watoto nikamuuliza, mke wangu, hawa watoto umewatoa wapi?
Sawa.
Vipi unaweza kupita kwa wewe umeanza kuokota watoto? Akaniambia hapana.
Sawa.
Nimewatoa kwa jirani kule, sijui alitokea msiba kaka yake pale juu palipotokea msiba juzi.
Sawa.
Sasa kaka yake sijui eti alivyopata tena msiba wa pili wa mdogo wake akawa chizi, kwa akaamua yeye kama msamaria mwema walete watoto nyumbani. Shaona?
Sawa, nakusikia.
Nikasemaje hapana. Hili jambo watoto lifumbia macho, mimi kama muungwana na mimi. Nikamwambia watoto kaeni muandae nini? Mambo ya kula, ngoja mimi nitoke na mke wangu.
Sawa.
Nikafanyaje? Tukajaribu kumwangalia angalia usuri kama tukimpata tumkamate tumpeleke kwa mganga.
Ndio.
Unaona?
Sasa sikia. Cha kwanza mimi nakupa pole kwa hilo lilokukuta. Mimi nilikuwa niko hapa shamba zangu hapa, niko naangalia bustani zangu hapa, na nilikuwa nimejituliza tu hapa pembeni. Muda kidogo tu nasikia kitu kinaanguka kwenye maji na kuja kugeuka kukuta ni wewe ndugu yangu, udugu wangu, ndugu yangu pole. Sasa hapa cha kufanya, Mimi naomba nikusaidie msaada mmoja tu ambao utakusaidia.
Saidia. Ndio.
Kwa sababu huu mpaka uliouvuka kutoka kule kuvuka huu mto kuja mpaka hapa, hii ni himaya nyingine. Sawa. Himaya ya hapa waga siku zote watu hawaingii hivi hivi. Lakini kwa vile umebahatisha umenikuta mimi bwana shamba niko na lima zangu hapa bustani, itabidi nikusaidie tu ndugu yangu kwa kuonyesha njia ya kwenda kwa mganga iko inapatikana hapa. Na pia ikiwezekana mimi bado niko kwenye shughuli zangu hapa.
Ndio.
Na kuomba tu ndugu yangu ushike njia tena uende unakimbia uwahi na mganga mwenyewe kabla nataka kutoka.
Sasa sawa sawa. Sasa ngoja nikuache. Ngoja niwahi kidogo.
Basi poa ndugu yangu, shukrani.
Sawa sawa, asante.
Siwahi. Mimi ngoja niendelee kulima zangu hapa.
Samahani. Mganga. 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 Mganga.
Oh. Karibu.
Asante.
Karibu, unaweza kukaa. Nimeshajua shida yako tangu utokapo. Ulipotoka huko, shida yako nishaijua. Karibu. Karibu.
Mganga.
Nakusikiliza.
Mganga.
Naam.
Mimi nitokako huko ni magumu.
Ndio.
Ni magumu zaidi ya yale niliyokueleza siku ile. Yaani ni magumu tena ni magumu zaidi.
Karibu, nakusikiliza.
Mganga nisaidie. Mganga.
Nakusikiliza.
Mganga. Huko nitokapo mganga, yani nina magumu. Nina magumu tena mengi.
Mengi.
Yaliyonikuta ni ajabu.
Ndio.
Nahisi kama nanikumbuka nilikuja na mke wangu.
Ndio.
Sasa baada ya kuja na mke wangu ulituangalizia, ulifanya mambo yako hapo, na ni kweli tukawa tumemuona mtu mhusika, tukawa tumekuja kumtafuta, tukawa tunakueleza shida zetu zile kama na kumbukumbu.
Nakukumbuka. Ndio. Hiyo
Sasa ulivyoturuhusu kwenda nyumbani, nimeshangaa niko naenda na mke wangu, lakini anakuja kugeuka nyuma ghafla, nashangaa mwanamke hayupo, na amepotea kwa njia ambazo mimi sizifahamu, amepotea poteaje? Kwa hilo mganga, naomba unisaidie. Kwa hadi kufikia muda huu nimeamua kurudi tu, sijafika hata nyumbani, na viatu nimeamua kutupa.
niko tayari kukusaidia kijana. Ila nakupa sharti moja.
Sharti gani hilo mganga?
Nakupa sharti moja. Naomba uende bungeni. Ukachote mchanga. Uniletee hapa.
Ah, mganga.
Shida zako zitakuwa zimeisha.
Mganga, mganga, usiwe hivyo mganga, usiwe hivyo. Tafadhali mganga, nakuomba mganga, usiwe hivyo. Wewe bungeni unaweza kwenda bungeni mganga.
Yo, Midao Records ndani ya nyumba.